Na bila shaka mtazamaji, wapo una muda basi nenda Watamu ukashuhudie fursa hii nadra sana nchini ama katika kanda ya Afrika Mashariki. Kwingineko, visa vya dhuluma za nyumbani vimeongezeka katika kaunti ya Kiambu, hali ambayo imeifanya kaunti hiyo kuorodheshwa ya tatu baada ya kaunti ya Nairobi na Kisumu. Kulingana na shirika moja la kijamii, hali hiyo imechangia kuongezeka kwa wagonjwa wa matatizo ya kiakili katika kaunti hiyo. Aidha, visa vya mimba zisizopangiwa pia vimeongezeka, hali ambayo kulingana na shirika hilo haikuanza wakati huu wa korona.
Perpetrators of gender-based violence must be prosecuted, and gender-based violence cannot be trivialized or normalized. Despite the high rate of gender-based violence in Kiambu, there is no functional state-run shelter in Kiambu County. Yet the County Department of Gender and Social Services is consistently discriminated in budget allocations. Allocation to social expenditure is inadequate. Grassroots women in rural areas and informal settlements continue to shoulder the unpaid burden of rescuing and sheltering GBV victims in the county. This is the role of the government, and the women's contribution in subsidizing the state should not be taken for granted. To support GBV survivors,